Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu.
Baadaye.
Sherehe za kitamaduni za Waturkana zinazosheheni desturi na mila ya jamii ya Ateker zimeanza rasmi huko Lodwar, kaunti ya Turkana. Wageni zaidi ya 10,000 kati yao kutoka jamii ya Ateker inayojumuisha Kenya, Karamojong wa Uganda na Toposa wa Sudan Kusini na wale waitwao Nyangatom wa Ethiopia wanatarajiwa kuhudhuria. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anaungana nasi moja kwa moja aweze kutupasha mengi kuhusu sherehe hizo za utamaduni kutoka Lodwar. Cheboit.
Na mchambilecho wahenga mwacha mila ni mtumwa, pamoja na wahenga wali na mchambilecho wahenga mwacha mila ni mtumwa. Na leo ndio siku ya kitamaduni ya Tobong'u Lore ambayo inaweza kuanza leo hii rasmi katika kaunti ya Turkana, na tuko katika uwanja wa Ekale Center maarufu Tobong'u Lore, ambapo vikundi mbalimbali ambazo zina densi tofauti tofauti wameweza kusanyika nyuma yangu na wako tayari kuimba nyimbo, na wengi wamekuwa wakiweza kutoa tamasha tu ili kuweza kuelezea amani, utangamano baina ya jamii ya Ateker ambayo inajumuisha Turkana ya Kenya, Nyangatom kutoka Ethiopia, Toposa kutoka Sudan Kusini pamoja na Karamoja kutoka Uganda. Nyuma yangu kuna baadhi ya vikundi mbalimbali ambao wameweza kujisitiri vyema, wameweza kuvaa vyema, na nataka kuzungumza nao tuweze kunielezea jinsi wameweza kuvaa kulingana na mapambo, jinsi ambavyo wameweza kuburudisha na vile wameweza kuweza kupendeza. Na pengine kuje kwa mwanamume huyu uweze kuniambia nyinyi mmetoka wapi na mbona mmekuja leo katika sherehe hii ya kitamaduni na ni kwa nini mmevaa namna hii? Pengine anza kwa majina. Anza kwa majina kusikia tu hii.
Kwa majina naitwa Bernard Ekiru kutoka St. Gregory Nabulon.
Bernard Ekiru kutoka St. Gregory Nabulon. Pengine unielezee, naona umebeba chuma, umebeba kitu kama kiti hapa, umevaa kitu kwa kichwa chako. Hizi zote zinaashiria nini?
Ya kichwa hii kofia ni ya Gales, ni kutamaduni yetu ya Turkana, ndio kofia. Haya, hii kiti ni yetu pamoja na hii fimbo. Kama unafaa hii kofia unashika hii keti na fimbo.
Na kichuma ambacho naona umeishika hapa, naona iko na chuma mbele, sijui inamaanisha nini?
Tunaitwa sogat. Hii inaitwa sogat. Naweka kwa fimbo.
Alafu maana yake nini? Inatumika kudunga mkuki, kuua kitu ama kufanya nini?
Kama tunakutana na nini na adui tunagongana.
Kwa kuweza kummaliza kabisa.
Si ataweza kumaliza kabisa.
Na bila shaka hiyo ni St. Gregory kutoka upande wa Nabuin ambao anaweza kutuelezea. Na la mwisho kabisa nimeona uko na kitu mkononi mwako ambayo naona ni kama sijui ni kitu gani, hebu nielezee.
Hii inaitwa lado. Hii inaitwa lado. Kama unafaa hii, kama kwa tamaduni yetu hii ya Turkana, unafaa lado. Ndio mwili ndio anachangamka.
Na bila shaka anasema Elado ndicho inaweza kusaidia mwili kuweza kuchangamka wakati wanaweza kucheza densi yao aina ya Edonga. Na hapa kuna kina mama pia ambayo naona wameweza kuvalia maridadi kabisa. Huyu anasemekana kwamba ni mwenyekiti wao. Mami, hebu tuelezee kwa majina na pengine umekuja kwa Tobong'u Lore, mmetoka wapi, na tuelezee namna mapambo mmeweza kuvaa na umuhimu wake.
Mimi kwa majina naitwa Mary Apem, ni kwaya ya St. Gregory na Win. Mimi nimepaa hivi kwa sababu mimi ni Mturkana. Tumekuja hapa kwa sababu ya kukumbuka kimila yetu ya Kiturkana. Tunavaa hivi, tunavaa ngozi ya mbuzi, ndio tunavaa hivi, ndio tunacheza nayo. Hii fimbo mimi nashika saa ile mimi nacheza hivi. Hii vitu inafanya mimi nacheza hivi. Hii kitu saa ile mwanaume yuko mbele, mimi nafanyia yeye hivi. Ni kucheza, ni kuburudisha utamaduni yetu ya Kiturkana. Ndio mimi nafaa hii vitu hii yote. Wamama ndio wanafaa hivi, wazee wanafaa hivi. Kama huyu ni Emorut, iko mwingine ni Erisait, ile apete ile ya yellow, ile ya katikati kama huyu ni Erisait, huyu ni Omorut. Hii yote iko na vile kimila yao vile inakaa. Sasa tunakumbuka Tobong'u Lore leo kwa sababu tunaonyesha watoto wetu vile kimila ilikuwa, kwa sababu watoto wa saa hii hawajui kimila ni nini, hawajui hata kucheza. Sasa vile wanakuja saa hii hapa kama kesho ama leo, wanaona vile sisi tunacheza, alafu ndio tunaimbia hata hawa nyumbani, alafu ndio hata kwa shule wakifunza mtoto, unaona mtoto oh, unamuimbia ndio aende aimbe pia kwa shule.
Basi.
Atukikumbuka.
Asante sana. Huyo ni mama ambaye atuelezea kuhusiana na mila, tamaduni na desturi ya Waturkana. Na hapa pia napata akina mama wengine ambao wameweza kuvalia maridadi kabisa, wameweza kuvaa mavazi meupe. Sijui mmetoka wapi akina mama, muweze kunielezea kwa majina, nyinyi ni nani, mmetoka wapi na mbona mmevalia namna hii? Anza kwa majina.
Mimi naitwa Miriam Rwalani.
Mmetoka wapi na kufikia
Lorgum Center.
Lorgum Center, pengine mbona mmevaa namna hii? Kitu gani mmevaa kwa shingo na mbona mmevaa nyeupe?
Tumevaa juu leo ni siku ya maombi. Leo ni siku ya maombi, ndio maana tunafaa namna hii.
Uko na wito gani kuhusiana na sherehe ya Tobong'u Lore ambayo inaanza leo mpaka inatamatika siku ya Jumamosi?
Nataka kuburudika na wengine na wetu nini wa yani wale wenye wanatutumia wawe na amani.
Naam, kuna watu ambao wako na mapambo tofauti tofauti hapa, na la mwisho niko na kundi lingine ambalo liko tayari kuweza kuonyesha uweledi wao pamoja na nyimbo ambazo huwa wanaimba za kumtukuza Mungu. Na ningependa tu kwa majina muweze kutuelezea mbona mmevaa mavazi ya aina hii na leo hii mmekuja hapa Tobong'u Lore kwa minajili gani, mmetoka wapi? Anza kwa majina.
Oh, asante sana. Sijui jina Shoboit. Asante sana Shoboit. Leo sijui jina Shoboit. Asante sana Shoboit. Leo ni siku ya Tobong'u Lore ambapo tumekuja leo ili kuongoza kwa maombi ili kufungua tamasha ya Waturkana ambaye ni Turkana Cultural Festival ambaye inajumuisha all ethnic groups to come back home because this is Turkana, the cradle land for mankind. So we have come here to open with a word of prayer, and we welcome everybody back home to Tobong'u Lore, stand for people to come back home. This is where life started. So thank you so much.
Pengine mwanaume mmoja wa mwisho nielezee mbona umevaa mavazi kama haya kwa kifupi tu, alafu ili tuweze kutamatisha upande hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Moses Kriwe Wesit. Nashiriki katika kanisa la PAG Lodwar Town. Mavazi haya ni uniform ya kanisa yetu, ambapo kukuja hapa Tobong'u Lore tumekuja kumwakilisha Yesu, manake mahali hapa tumeleta maombi kabla hii sherehe ya utamaduni ya Kiturkana ianze. Tumekuja pia kuweka maombi ili tuwe na peacefully katika mkutano hiyo until A mpaka Z, ili watu pia wamtambue Kristo, wasitambue tu jinsi ya cultural peke yake na wamsahau Yesu ama wamsahau Mwenyezi Mungu. Tumekuja kuleta Yesu mahali hapa ili kuhubiri, ili watu wajue Mwenyezi Mungu.
Naam, kwa manufaa ya mtazamaji ambao wanatusikiliza kutoka sasa hii, hawa ni watu ambao ni waimbaji kutoka vikundi mbalimbali ya kutukuza Mungu katika kaunti ya Turkana. Tumezungumza na watu kutoka St. Gregory kutoka upande wa Nabui na Imani Kwaya, pamoja na wale ambao wanaimba kwaya zao kutoka kaunti ya Turkana mjini Lodwar. Na mbali na hayo, tuko pamoja na wale ambao wamekuja kuweza kuwekeza vitu kadhaa aina tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Turkana ili Watu waweze kugundua ni yapi ambayo yanaweza kupatikana katika ardhi hii ya Turkana na katika maeneo kame. Na hapa tuko na baadhi ya watu kutoka Kerio Valley Development Authority ambao ni halmashauri ya maendeleo katika bonde la Kerio ambao wako hapa na wamefika hapa pamoja na bidhaa tofauti tofauti. Pengine utaanza na majina hapa uweze kunielezea ni vitu gani hizi ambazo zimebeba, wewe unatoka wapi na mko na shughuli gani hapa katika kaunti ya Turkana? Tuanze kwa majina.
Asante Cheboit, jina langu ni Caroline Chemitei kutoka Kerio Valley Development Authority, na tumekuja leo katika hili sherehe ambapo tunataka kuhamasisha wananchi kwamba katika bonde la Kerio inawezekana kuwa na maendeleo na inawezekana kuwa na pesa mifukoni. Papo mahali hapa nimeshika asali na juice ambayo ni value addition ambayo KVDA imeweza kuleta pesa mifukoni kwa wananchi. Katika kila mwaka katika bonde la Kerio tunaleta pesa mfukoni ambapo ni around 84 million kwa asali na kwa juice ambayo tunafanya value addition.
Pengine kabla hujaendelea, ili nimeona kwa mkono yako umeshika, naona Kerio Valley, naona Pure Honey, pengine zimetoka wapi hapa kwa kifupi?
Hii honey ambayo nimeishika kwa mkono yangu inatoka sehemu ya West Pokot ambapo KVDA inanunua asali kwa wananchi baada ya kuwafunza value addition ambao wanafanya semi processing, kisha tunaenda kufanya value addition katika factory yetu ambayo inapatikana kule Elgeyo Marakwet. Na hii as mango ni tunafanya mango value chain ambayo tunaanza kuanzia seedlings mpaka tunafanya value addition kwa mango yenyewe na tunafanya packaging kule Elgeyo Marakwet. So katika bonde la Kerio kuna rasilimali kadhaa ambazo wananchi hawaje kumbuka, lakini tumekuja leo hapa kuweza kuambia watu rudini katika mashamba, rudini katika kazi ya mikono ambayo inayoweza kuwaletea pesa. Kerio Valley pia Development Authority imeweza kusambaza maji katika sehemu hii ili tuweze kukomesha mambo ya usalama, tulete usalama katika bonde la Kerio.
Naam, bila shaka tumesikiza kutoka kwa meneja kutoka halmashauri ya maendeleo la bonde la Kerio KVDA akiweza kutueleza na kutujuza namna wanaweza kubadilisha na kuleta ustawi katika bonde la Kerio kutumia mbinu za kilimo. Kutoka kaunti ya Turkana, kutoka uwanja wa Ekale Center maarufu Tobong'u Lore, nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel.